Mbali na hayo ni kwamba wakazi wa kijiji cha Nyosia huko Nyaribari Chache wameelezea wasiwasi wao kuhusu kukwama kwa mradi wa kituo cha afya uliotarajiwa kuanzishwa eneo hilo. Mradi huo ambao uliidhinishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na wawakilishi kutoka taifa la Uingereza ungali kuanza miaka 3 baadaye.
One of the things we are fighting for is Kisii University Manchester branch. It was opened by His Excellency Uhuru Kenyatta, and it was supposed to kick off by 2033, but nothing is going on. So tunaomba serikali ishughulikie hiyo jambo so that the university can be opened, so that we can have the benefits that we enumerated earlier on.
Tutazunguka hata Nyaribari yote mzima Kisii County because hii haitafaidisha watu wa Kegati ama watu wa Nyosia.
Na university kweli imeongewa, hata wakati president alikuja hapa eti anafungua maji, maji ilifunguliwa kitambo, maji tunayaona, lakini ile kitu angefanya kubwa yenye ingesaidia watu wengi ni university. Na university ingifunguliwa tu, kusema hakika hata hii Nyaribari Chache itaweza kupona kwa ajili hiyo, ndio itakuwa biashara kubwa.
Na ile university yetu endelee, ili watoto wetu wenye wamesoma wako nje hawana kazi wasikuje kutuibia. Wafanya kazi huko wapate hata sisi kwa mama tupate kazi ya kuuza mboga, ya kuuza vitu ama mahindi, hata maziwa tuuze huko ili tupate na sisi pesa yenye itatusaidia. Ukianza kusaidia mtu, ukitaka kusaidia mtu, mwambie vile atapata mkate, si kumletea mkate akule.